Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Hii leo kumetokea vita ya maneno kati ya wasanii wa kike wakubwa sana wanne kutoka hapa Bongo. Unataka kuwajua ni akina nani hao? Hapa namzungumzia Zuchu, Nandy, Maua Sama na Ruby. Wametupiana maneno hadharani. Ebana ni maneno yapi hayo aliyotupiana? Tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Jina langu ni Charles Skills. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Okay, kama wewe upo karibu na mitandao ya kijamii, basi siku ya jana utakuwa ulishakutana na zile kauli za karaha kweli kweli ambazo Zuchu alizitoa kuwaelekezea wasanii wengine wa kike wa muziki, ambazo by the way kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni lazima ziwakere wasanii wenzie wa kike. In case yalikuwa yamekupita maneno ya Zuchu, hebu mimi naomba nikupitishe kwanza, nikusogeze, au sio? Zuchu hapo jana aliandika, na washukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume. Wadada wenzangu nitawaonea tu. Respectful, my pen game hard. I could write for a guy and not notice releasing 2 songs this month. Okay? So hapa ndipo ambapo kisanga kilianzia baada ya Zuchu kuandika maneno haya akidai kwamba yeye sio level za kushindanishwa na wasanii wa kike kibongobongo, labda ashindanishwe na wasanii wa kiume. Yaani ni kwamba kwa wasanii wa kike haoni pale wa kumsumbua, au sio? Noma. Okay, so baada ya Zuchu kuandika hivyo hapo jana, hii leo sasa Nandy amemjibu, then Maua Sama amemjibu na Ruby pia amemjibu. Okay, so Nandy pia kupitia Instagram yake amemjibu kwa kuandika, wow, Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa. Yeah, na guess what? Wame double the digits. Imagine unaamka na 250k. Yes. Mungu is soft. Oh, afu akaweka emoji ya kunyanyua mikono. So kwa nini tunasema Nandy amemjibu Zuchu? In case ulikuwa ufahamu, hii deal ya Guinness ilikuwa ni ilitakiwa iende kwa Zuchu, yani ilitakiwa kuwa ni deal ya Zuchu. Zuchu ndo alitakiwa kuwa balozi wa hii Guinness, lakini Nandy alikuja sijui ilitumika technique gani, then aka muovertake Zuchu na akaichukua hii deal. So kwa Nandy kuposti ujumbe huu akizungumzia hii deal, inaonyesha kabisa anajibu kwa namna fulani ama nyingine kile kitu ambacho Zuchu amekizungumzia na kujikweza na kujionesha kama yeye vile yupo juu na haezi akashindanishwa na mastaa wengine wa kike. So Nandy amekuja na kumuonesha kwamba you must respect us, yani kwamba anatakiwa pia awaheshimu mastaa wengine wa kike kwa sababu nao pia kuna vitu wanamzidi. That's why hata hii deal Nandy aliweza kumzidi Zuchu ujanja, au sio bana? So huyo ni Nandy. Twende kwa Maua Sama sasa. Maua Sama bana naye pia kupitia Instagram account yake ikabidi amjibu Zuchu na huyo Nandy sasa, baada ya kuona mbona design kama hawa watu wanatutunishia misuli, au sio? Noma. Hebu kwanza kabla sijakupa alichokisema Maua Sama, hebu tuende kwanza kwa Ruby, kwa sababu Maua Sama anaonekana yeye ni mtu ambaye alikuja kutoa conclusion, yani kutoa maoni ya pamoja juu ya kile ambacho hawa wasanii wenzie wote wamekizungumza. So Ruby kupitia Instagram account yake official kabisa, yeye ameandika ngoma zenu 10 kwa mwezi ndio ngoma yangu moja kwa mwaka. Guess what? Ngoma zangu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka. E bana. Alafu wakati huo kumbuka kwamba Zuchu alishasema kwamba wasanii wengine wa kike hamniwezi, labda nishindanishwe na wa kiume. Alafu Ruby amekuja kuambia kwamba ngoma zenu 10 mimi ni ngoma yangu moja kwa mwaka. Noma. Sasa twende kwa Maua Sama ambaye ndo amekuja kufunika. Maua Sama akaandika, wasanii tupunguze mikwara, tutauana kwa pressure.
Yo, kumbuka aliyoanza ni Zuchu siku ya jana, then akafata Nandy, amekuja Ruby na Maua Sama amemaliza siku hii ya leo. Anakwambia wasanii tupunguze mikwara, tutauana kwa pressure. Utagundua kwamba Zuchu aliwapiga mkwara wenzie, lakini pia Ruby naye pia amewapiga mkwara kwa kuambia kwamba eti ngoma zao 10, yeye kwake ni ngoma moja tu kwa mwaka. Is it true? Noma sana. Lakini pia Nandy amewapiga mikwara wenzie kwa kuwavimbia na hii deal yake Guinness, eh? So Maua Sama amewaambia wenzie tupunguze mikwara. Hiyo ndo ligi ambayo hii leo imeendelea. In case ulikuwa uifahamu ama hujakutana nao, basi mimi nimekusanua, au sio? Na hii ndo kazi yangu kuhakikisha kwamba mimi nakujuza mastori zote za burudani. Ndo maana nakwambia usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za kibongobongo bana, stori za moto kama hizi hapa, au sio? Hapa ndo mahala pekee ambapo unaweza ukapata stori ambazo zimedadavuliwa kiundani zaidi na mastori za ukweli na uhakika. Yo, mimi naitwa Charles Kills, so please subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new video.